Ambao walikuwa wanaabudiwa pale. Sasa Mungu aliyekuwa anatakiwa uongoze, ndio maana kwa Waisraeli Mungu alikuwa ni Mungu kweli kweli, Mungu Yawe ambaye uwezo wake ulikuwa ni wa tofauti kabisa. Sasa anaposafiri nao ili awatofautishe kwamba miungu iliyokuwa Misri na Mungu ambaye amewatoa hapa ni tofauti. Moja, alipasua bahari ya nini?
Shamu.
Kwa sababu miungu ya Misri hawakuweza kupasua bahari ya Shamu. Hii ndiyo tofauti yake. Ndio maana hata walipokuwa na kosa, alipasua ardhi, alitoa maji kwenye mwamba, aliwalisha na vitu ambavyo hawakujua na walikuwa nakula. Usiku alikuwa anawatembeza kwa namna ya uwezo wa pekee kuwaonyesha kwamba yeye ni tofauti na miungu yale. Jinsi ambavyo Mungu alitaka watu wawe. Na hata somo letu la leo ni kwamba jinsi Mungu alivyotaka tuwe na jinsi tulivyokataa na jinsi tulivyo. Yaani mtu akikuuliza kwamba umejifunza nini? Jinsi Mungu alivyotaka tuwe na jinsi tulivyokataa na jinsi tulivyo. Jinsi Mungu alivyotaka watu tuwe ndio somo tuliyopita nao ndani ya wiki hii. Naomba tuangalie kile kitabu cha Mwanzo 12 kwa sababu nenda kwa haraka, fungu kwa haraka haraka kabisa, na ile tuanzie hiyo fungu la kwanza, utasoma mpaka fungu la tatu. Sasa nisomee fungu la kwanza na la pili, hapo tutaenda vizuri. Nafikiri mwinjilisti nikisema hivyo unajua unavyosoma. Naomba nisomee.
Bwana akamwambia Abraham,
Bwana akamwambia Abraham,
toka wewe katika nchi yako,
toka wewe katika nchi yako na jamaa zako, na nyumba ya baba yako,
na jamaa zako, na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Kila mmoja tulivyo hapa, Mungu ametutoa mahali fulani. Kila mmoja ametolewa mahali fulani. Yaani chukulia jinsi Mungu alivyotuita. Mungu ametutoa mahali fulani. Kila mmoja, kuna wengine wameacha mambo yao, kuna wengine wameacha miungu yao. Kuna wengine leo nilipita kwenye familia moja hapo tukakuta mtoto peke yake ndiye Mwadventista Msabato. Maana yeye ndiye aliyepokea nini? Wito. Naomba usiwe takatifu mpaka mjibu. Ukijibu sio kwamba unaharibu utakatifu wako. Yaani utakatifu unatengenezwa hata kwa kujibu.
Amen.
Jamani, na ayala siku ile nawahubiria pale wafungwa, uliona. Wafungwa wale kila neno walikuwa wanaitikia kwa nguvu kubwa tofauti.
Kwa sababu wana shida.
Yaani walikuwa wanaitikia. Nikawaombea hawa wengine ni wagonjwa hapo mwinjilisti. Na wengine walipotoka mwingine akasema, mwinjilisti najua uliomba pale siku ile nikapona. Nikasema jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Sasa kila mmoja ametoka mahali fulani, amekuja hapa. Hiyo ndio wito ambao Mungu naye amekuita kutoka huko kama alivyomuita Ibrahim. Nasi tumeitwa, tumekuja. Na anapotuita anataka jinsi ambavyo anatutengenezea jinsi tutakavyokuwa. Na kwa sababu tutamwakilisha, ana mambo ya kututangazia. Naomba usome hiyo fungu la pili.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
Jambo la kwanza, maana mimi ndiye niliyekuita na unawakilisha taifa kubwa, nitakufanya uwe taifa nini?
Kubwa.
Kubwa, maana Mungu nayemwakilisha naye ni mkubwa. Ndio.
Na kukubariki.
Nawe nitakufanyaje?
Nitakubariki.
Kila aliyepokea wito wa Mungu, anayetembea na sauti ya Mungu, anabarikiwa. Ndio.
Na kulikuza jina lako.
Nitalikuza jina lako. Maana yake ni kwamba tunapoomba tunaomba Baba yetu aliye mbinguni, jina lako lifanyaje? Sasa kupitia wewe Mungu atalikuza jina lako, maana kuna majina yako duniani ambayo usipokuzwa jina lako, haya majina Unapokuwa unamwakilisha Mungu, moja, lazima uwe baraka kwa watu.
Amen.
Amen.
Ngoja nikwambie, leo ndo tujifunze na somo hili, sijajifunza popote, nimekuja kuianzia hapa na hapa ndio Mungu ameileta. Na mambo tuliyojifunza hapa sijafundisha popote, na mimi yamekujia huku, maana ndio yamelenga hapa, sijajua ni kwa nini.
Amen.